Yes, karibu katika Kenya Digital News. Tuko naye mjukuu wa bunduki. Mjukuu wa bunduki.
Yes.
Karibu katika Kenya Digital News.
Asanteni sana.
Tumeweza kumwona Rais William Ruto na ilikuwa last week, eh? Amekuwa Western Region na pia nikaangalia katika gazeti la The Star leo wanasema kwamba DP Kindiki has got a hard task because Ruto saizi anaangalia Western Region na Nyanza Region. Wewe kama mchanganuzi wa kisiasa unadhani kwamba Western na Nyanza wataweza kufuata Rais William Ruto?
Asante sana kwa sababu William Ruto ndio mwanasiasa ambaye nimegundua kwamba ajui siasa, ya kwamba William Ruto anajua mambo ya kupiga kifua na vitisho kama wakati wa Rais Moi. So iwapo Ruto angekuwa mwanasiasa ambaye anajua ya kwamba siasa ni nini na ni siasa imebadilika na ni wananchi pia wamejanjaruka, Ruto angemvumilia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili achaguliwe the second time. Then baada ya kuchaguliwa 2028 hata akimruka Mheshimiwa Rigathi Gachagua angekuwa sawa. But mambo ya Kindiki kuwa na hard time hiyo ni mwanzo ni mwanzo. Kindiki atakuwa mwanakwaya na Kindiki atakuwa flower boy na Kindiki atakuwa hadi mtu ambaye anaweza msaidia rais na kubebea vitabu, kwa sababu hana value kwa siasa ya Kenya, kwa sababu Kindiki hawezi kumletea Mheshimiwa William Ruto hata kura ya constituency kwa sababu hana influence. Ni msomi ndio, lakini Kindiki ni mtu wa kupangwa. Mambo ya Mheshimiwa Ruto kuzunguka maeneo ya magharibi ya Kenya na maeneo ya ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga, Nyanza na maeneo ya kule pwani Mombasani, ya kwamba Ruto anafanya siasa ya minus. Kama kuna watu ambao wamejanjaruka kwa siasa wa Kenya ni kwamba watu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Wengi wao wameamini ya kwamba Raila Odinga hataki kuwa president. Kuna wengine wanaamini ya kwamba Raila Odinga huwa anafanya biashara na kura zao. So sidhani kama kuna mtu anaweza rauka ya kwamba Raila amepelekwa AU, sasa Ruto ndiye anaweza kumpigia kura. Katika kwenye ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga, toa jamii ya Wakisii, jamii ya Bagusi, wao wameama na wako na candidate zao. Candidate yao ambaye ni kijana wao ni mtoto yao. So otoa kura ya Wakisii ambayo zaidi ya milioni 1 na ondoa kwa kura ya Raila Odinga. Ukienda maeneo ya magharibi kule maeneo ya Western Kenya, ya kwamba jamii ya Waluhya pia hapo ndio kuna ngome ya kwamba ukienda kule uchukue mtu kama George Natembeya uweke pembeni, ya kwamba zaidi ya kura milioni 1 anatembea nayo, na watu hawajakubali, watu bado wanapiga tu propaganda, lakini saa hii Natembeya kuna zaidi ya kura milioni 1 ambayo anabeba. So iwapo Natembeya ataidhinishwa na jamii ya Wakikuyu na jamii zingine ambao wanataka mageuzi ya uchaguzi wa Kenya na wanataka mabadiliko ya kisiasa na ya biashara na maisha bora, sidhani William Ruto ako na kazi ngumu sana kama kukamua punda, itakuwa na kazi ngumu sana sana.
Na Nikuulize, nimeona umeweza kumtaja Daktari Fred Okengo Matiang'i, nitaguzia hiyo baadaye, lakini ningependa nikuulize, kuna watu ambao wanasema kwamba Rais William Ruto sasa hivi ana support ya Moses Masika Wetangula, ako na support ya Mudavadi na ako na support ya Raila Odinga kwa sababu aliweza kuwapea wale mawaziri ambao itakuwa ngumu kwa wao kutoka katika serikali ya William Ruto kama Raila Odinga atakuwa chairman wa AU. Huoni kana kwamba William Ruto amepiga hesabu zake na zitaingiana?
Nataka nikupee hesabu rahisi ya kwamba ondoa Wakisii.
Naam.
Mkisii ameshajua ya kwamba Raila Odinga huwa anawatumia kupata bargaining power. Ukisikiza Richard Onyonka akizungumza kwamba sisi tunataka kuwa na chama chetu, inamaanisha kwamba hao watu wamekaa chini wamekubaliana kwamba sisi tunaondoka kwa ODM na tunaondoka kwa serikali. So ukijaribu kupiga hesabu, nitajie waziri ambaye amepelekwa na Raila Odinga kutoka Kisii. Hakuna. Hakuna hata mtu mmoja, kana kwamba wanaona kwamba sisi ni tools ya kutumika. So ukienda Western Kenya ambao umenitajia Mudavadi, ukanitajia Wetangula. Mudavadi ni mtu ambaye hana governor ambaye ni Mluhya, ako na governor ambayo iko pwani ya Kenya. Inamaanisha huyu mtu ni useless. Hana value yoyote.
Kwani nani amechaguliwa na chama gani?
Nani?
Governor Bungoma.
Governor wa Bungoma huyu amechaguliwa na Ford Kenya.
Ford Kenya.
Inazungumzia Mudavadi.
Oh, unazungumzia Mudavadi.
Mudavadi.
Ya.
Mudavadi hana senator kule kwao, hana governor kule kwao. Senator wake wa Vihiga ni wa ODM, governor ni wa ODM, women rep ni wa ODM, MC ambaye anamlinda Mudavadi ni wa chama cha UDA.
So inamaanisha Mudavadi hana value, Mudavadi ambaye anawakilisha tumbo yake. Maeneo ya Western wanasema kwamba wamerudi nyuma kimaendeleo kwa sababu Mudavadi hana haja ama hana nia ya kusaidia Mluhya ule mdogo. So ndio maana nasema kwamba sasa imebadilika kule Luyani ya kwamba ndio Mudavadi hako kwa serikali. But watu ambao ni wananchi ambao ni wapiga kura wanasema sisi tunasimama na gavana wa Trans Nzoia. Twende Bungoma. Bungoma kuna yatiyati ya kwamba gavana wa saizi Kenneth Lusaka anafanya kazi karibu na mheshimiwa aliyekuwa naibu ya rais Rigathi Gachagua. Vile vile inasemekana ya kwamba mheshimiwa Wetangula pia kuna fununu ya kwamba yu mbioni kuhama kwenye kambi ya Ruto aelekee katika kwenye kambi ya mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Nani huyo?
Mheshimiwa Wetangula.
Wetangula?
Yeah, hiyo ni duru ambayo inasemekana ya kwamba Hiyo ni duru inasemekana.
Mjukuu, umesikia wapi?
Wetangula alikuwa anafaa atolewe kama speaker ili ichukuliwe nafasi yake na Otiende Amollo, lakini Ruto aliona kwamba kimes atazidi kusama zaidi. So Wetangula, nataka nikuhakikishie leo ya kwamba Wetangula atahama kwa Ruto. Kama kuna mtu wa kwanza kuhama kwa serikali ya Ruto ni Mheshimiwa Wetangula. Wetangula hawezi support mahali anajua ya kwamba hapa tunaenda kupoteza. Na kama atapea William Ruto support ya kwamba atakuwa amelipwa zaidi hela mingi sana.
Naam.
Lakini ukienda kwa ground kule kwao mambo ni tofauti, ya kwamba from nowhere to somewhere Governor Trans Nzoia amekuja akadominate Bungoma, na kuna uwezekano ya kwamba Lusaka atafanya kazi na Mheshimiwa Natembeya kama katika kambi ya urais, kwa sababu Natembeya arudii mambo ya kiti ya governor, anakuja katika kwenye national politics, na hiyo ndio inampea Ruto headache. Ndio unaona kwamba amechukua siku 6 kupiga kambi kule Western, kwa sababu anajaribu kuhusia Waluhya uongo ili wanunue, lakini Waluhya wamekataa kununua uongo ya Mudavadi na Wetangula na Atwoli.
Ni kweli.
Yeah.
Nimesikiza vile umesema. Nataka sasa turudi katika mambo ya Daktari Fred Okengo Matiang'i. Niliweza kusikiza Senator Richard Onyonka na aliweza kutaja kwamba watatafuta Uhuru Kenyatta, watamtafuta Gachagua, watamtafuta hata Raila Odinga. Lakini nataka tuzungumzie kumtafuta Uhuru Muigai Kenyatta. Unadhani kwamba Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kukataa kupeana Matiang'i kwa Rais William Ruto, inaweza kuwa hiyo ilikuwa ni kadi yake na alikuwa anacheza safe kidogo, kwa sababu tunajua Matiang'i na Uhuru Kenyatta ni wako karibu sana?
Kuna kitu moja si kukataa. Uhuru Kenyatta, kama kuna mtu ya kwanza ambaye alipendekeza kwa William Ruto ni Matiang'i. Na Matiang'i mwenyewe alikataa. Akamwambia Uhuru Kenyatta, siwezi fanya na kazi na Ruto kwa sababu Ruto hayuko tayari kusikiza maoni ya watu. So sina haja na kazi ambayo nitakula mshahara, lakini mtu ananipanga. Matiang'i alipewa kazi na Uhuru Kenyatta kwa communication. Tukatoka analog tukaingia digital.
Tukaingia Digital.
Kwa sababu Uhuru Kenyatta alimpea idhini ya kufanya kazi bila kuingilia katika kwenye ofisi yake ya communication. Uhuru Kenyatta akamhamisha baada ya kutengeneza communication vizuri, akamleta kwenye wizara wa elimu. Matiang'i akanyorosha, akaweka idhini ya kwamba basi zote za shule lazima ikuwe na kala moja Kenya mzima.
Ya yellow.
Ikatimika. Na wizi ya mtihani akakomesha. Matiang'i akahamishwa tena Uhuru Kenyatta akaletwa katika kwenye wizara wa usalama ya kindani, internal security. Matiang'i akafanya zuri. Na kitu ambacho tunakumbuka naye Matiang'i kufanya mara ya kwanza uniform ya maskari wetu ikashonwa na National Youth, inamaanisha NYS, ndiye alipewa kandarasi ya kushona sare ya maskari. Kumbuka ya kwamba hizi sare ndio imeleta vita kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Fred Matiang'i, ya kwamba Mheshimiwa na rais wakati alikuwa naibu rais ya Uhuru Kenyatta alikuwa anataka hiyo tenda ipewe China na tenda kuwa yake. Matiang'i akakataa kama waziri wa usalama. So hapo ndio walikosana. So kama mtu huyu akikuwa waziri na anaweza fanya tushone uniform ya hapa Kenya chini ya uongozi wa vijana wetu ambao wako katika kwenye training.
Naam.
Sasa si hii ni better akuwe president. So Uhuru Kenyatta alijua, alikuwa anataka kujaribu Matiang'i. Je, huyu bwana ako rahisi kushawishiwa? Akaona kwamba huyu bwana hawezi shawishiwa kirahisi. So hiyo ndio kadi ya Uhuru Kenyatta alibaki nayo.
Kwa hivyo Kwa hivyo kwako, dakika moja tu, Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atatangazwa kama rais mteule ni nani kwako?
Mimi ukinipea kati Matiang'i na
Kati ya Matiang'i na Rais William Ruto.
Kati ya Matiang'i na Rais William Ruto, nitaenda na Matiang'i.
Ndiye ataweza kutangazwa kama rais mteule.
But kulingana kwa sababu siasa, tuko kwa siasa na mimi pia niko na mtu wangu. Mimi ningependelea tuchague Mheshimiwa Natembeya Akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya.
Ndiye akuwe rais.
Kisha tuchukue Mheshimiwa Fred Matiang'i tupeleke katika kwenye KRA, kwa sababu KRA pia iko na shida sana. So Matiang'i, mimi ningeomba ya kwamba tukuje pamoja, waelewane katika kwenye makao yao binafsi, wao watu wawili, yeye na Natembeya wazungumuze kama wanaume wawili. Wakishakubaliana, so waamue ni Natembeya ama Matiang'i, but wote sawa, wawili wako sawa.
Sawa.
Natembeya akikubali kumuunga Matiang'i sawa, Matiang'i akikubali kuunga Natembeya, mimi niko sawa, lakini deputy president ni moja ambaye hatuwezi badilisha, ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hapa tutoki kama vijana, tubanduki. Huyo ndio deputy president.
Amwendi mahali.
Amwendi mahali. Hapo ndio tuko kama Gen Z. Huyu ndio kijana wetu ambaye tunakuja naye kwa meza kunegotiate kati ya wanaume wawili.
Sina neno. Asante sana kwa maoni yako. Hapa ni Kenya Digital News.